Subscribe Mwananchi Digital.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, nyuma yangu ni idadi kubwa ya watu ambao wamefika katika eneo hili la COCO Beach. Eneo hili ni maarufu katika jiji la Dar es Salaam, kwani inapokuwa sikukuu yoyote ile watu huja kwa ajili ya kujipumzisha, na kama unavyoona licha ya uwepo wa virusi vya corona, lakini wamekuja katika eneo hili. Tumepata kuzungumza nao mawili machache na utakwenda kuwasikia wanavyosema, tahadhari gani wanachukua ili kuhakikisha wanajikinga na virusi vya corona, lakini pia kuhakikisha kuwa wale wanaowahudumia wanakuwa salama.
Naitwa Mama Akram Aswila Athumani.
Sikukuu ya Idi ikoje na wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Buguruni. Sikukuu kwa kweli tunashukuru kwa sababu kuna hili janga kwanza la corona, sikutegemea kama nitafika siku ya leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mmekuja?
Nimekuja kufurahia na watoto wangu nimewaleta kusherehekea na wenzao.
Umekuja na watoto wangapi na hapa umewaleta kuna mkusanyiko wa watu, na unahakikisha vipi kwamba wako salama na hawatapata maambukizi ya virusi vya corona?
Nimekuja na watoto wawili. Wana barakoa za kuvaa, lakini watoto wenyewe ndio hivyo, si unajua changamoto ya pumzi, anakwambia tunabanwa. Kwa hiyo ndio hivyo, namuomba Mwenyezi Mungu tu. Maana tahadhari ni kweli, lakini unajua watoto wenyewe ndio hivyo, wanakwambia tunabanwa pumzi. Barakoa wanazo lakini wanaweka mfukoni. Kikubwa tu tunamuomba Mwenyezi Mungu atupunguzie haya majanga.
Kwa jina naitwa Expedito Mchukwa, katibu wa Mabichi Boy. Kwa sikukuu ya mwaka huu ya Idi tofauti na mwaka jana, mwamko watu sio wengi. Hata sikukuu ya kwanza ile ya jana ilikuwa watu sio wengi sana. Kwa hiyo hata leo wenyewe hatujamaliza kwa sababu shughuli, tunategemea leo watajao zaidi ya jana. Lakini tupo makini na usalama wa huku. Wateja wetu wote wanaokuja tunakuwa na makini, tunaelewesha mazingira huko yalivyo. Ikifika muda saa 12 kasoro wote wameshatoka kwenye maji. Waliokuja na familia wawe makini na watoto. Wawe makini na watoto na familia zao, ili hata mtu mmoja asipotee na isitokee tatizo lolote baya. Kwa hiyo tahadhari yetu kubwa ni hiyo. Na kuhusu biashara sio ile kama miaka ya nyuma, lakini kwa sababu ili janga hilo la corona.
Unawakinga vipi wateja wako na ugonjwa wa corona?
Kuwakinga huwa tunawaambia wasikae sana mikusanyiko. Wakifika waingie kwenye maji, kwa sababu ukiingia kwenye maji kuna usalama mkubwa zaidi kuliko kukaa kwenye mikusanyiko. Kwa sababu maji yenyewe maji ya chumvi naye inasaidia. Ili ukishamaliza utoke uende nyumbani, lakini sio uje kuzurura tu kukaa kwenye mikusanyiko.
Na hili swala la kubadilishana nguo sasa.
Kubadilishana nguo kivipi?
Yaani mtu anakodi nguo anaenda nayo kwenye maji, akirudi anavua, mwingine anakodishwa au inasubiri au inachukua muda gani?
Yaani nguo tukisha kodisha, ikishavuliwa inafuliwa vizuri. Inafuliwa vizuri, inaanikwa, kisha kauka. Mtu akija anaogelea nayo, kwa sababu maji ya chumvi yenyewe inasaidia, ni dawa, bakteria waweze kukaa. Na tunafulia na maji ya chumvi hayo.
Kwa majina naitwa Bernard Henry Mwinuka, jina la utani washaanza kuniita Mrisho Mpoto, hiyo ni AKA. Yeah.
Hali ya biashara.
Hali ya biashara kwa jana ilikuwa sikukuu. Jana ni Eid El Fitri, ilikuwa ni sikukuu ambayo kila mmoja anastahili kujumuika, iwe Mkristo iwe Muislamu, zaidi ni Waislamu ndugu zetu. Lakini pia ni sikukuu ambayo kwetu ilitupa faraja, ilitupa tumaini, tukajua biashara itakuwa kubwa kama tulivyotegemea miaka ya nyuma. Kutokana na sasa kuna tatizo limeingia la corona. Corona ni janga la dunia nzima, sio kwamba janga la Tanzania peke yake. Kwa hiyo tunajua kabisa sehemu nyingi za biashara huaga zina upungufu. Kwa hiyo tukaona sisi kwetu huku pia biashara ilikuwa na upungufu, hatukufanya biashara kama miaka mingine ilikuwa tunategemea kufanya. Tulitegemea biashara itakuwa nzuri, lakini tumeona mzunguko wa biashara haukuwa mzuri kutokana na janga la corona. Watu walibaki majumbani kama mheshimiwa alivyosema, wengine walikuwa wametembea na familia kwa familia, na pia kipato cha wananchi hakikuwa kikubwa kama miaka ya nyuma.
Tunaposema kipato kimeshuka kutokana na hili janga la corona, makampuni yamefungwa, biashara, wafanya biashara, biashara hazijaenda vizuri. Kwa hiyo unakuta watu vipato mkononi hawana. Wanatamani kuja kula lakini vipato hawana.
Okay, tukizungumza sasa pia katika biashara, ukilinganisha biashara iliyokuwa katika sikukuu ya jana na sikukuu kabla ya corona, mauzo yake yakoje?
Siwezi kuongea uongo. Huko nyuma wakati wa corona na mfungo wa Ramadhani, kwa kweli biashara ilikuwa ngumu sana. Endapo mwandishi wa habari kama ungekuja Coco Beach kurekodi, usimuoji mtu tu, maana ilikuwa inaingia gari moja kwenye wafanyabiashara zaidi ya 500, gari ikiingia moja wanakimbilia watu zaidi ya 500 kuigombania ile gari. Mpaka inafika mahali mteja anaogopa, anakasirika, anaondoka. Lakini biashara ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu gari zilikuwa ziingii nyingi, kwa siku zinaweza zikaingia gari 20, umeona, kwa siku, kwa masaa tofauti tofauti. Na tunaohitaji fedha ni wengi na tunaofungua biashara ni wengi. Kwa kweli tulipita kwenye kipindi kigumu, kulikuwa na mvua, ujenzi wa barabara kama unavyoona, kukawa na mfungo wa Ramadhani na corona juu, mapigo manne kama mapigo 10 ya wana Israeli. Sisi tulipigwa manne tu. Chali, familia zote zikawa zinaemea kwenye nani oxygen. Umeona? Lakini tunamshukuru Mungu kwa jana. Jana kidogo uwe ni mgonjwa kapata afya na kunywa hata uji. Jana kidogo tulipata visenti, tumeokota okota, kidogo mambo yameenda vizuri yani. Jana tumepata visenti na tunaomba Mungu leo Idi Pili wageni waendelee kuja kwa wingi tupate zaidi ya jana. Maana Mungu aliyetupa jana ndio atakayetupa leo, na atakayetupa leo ndio atakayetupa kesho, kwa sababu yote anayajua Mungu. Unajua Mungu kila mtu ashamwandikia riziki yake. Kuna malaika usiku anapita na daftari, wewe kama buku buku tu. Yaani hata uzidishe vipi lako buku tu. Kwa mimi najua riziki yangu ipo, Mungu ashaiandaa. Umeona? Ya, tunamwomba Mungu atakachotupa chochote kile tutashukuru. Kukosa riziki, kupata nayo ni riziki pia. Kwa atakachotupa tutamshukuru Mungu.
Subscribe Mwananchi Digital.